Isaya sura ya 61, nitasoma mistari minne ya kwanza, halafu tutakwenda tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari ile ya 20 mpaka 24, na tutakwenda tutasoma sura ya 16 ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume mstari wa 24. Tutasoma mistari michache tu mahali pale, alafu Mungu atasema na sisi kutoka katika mistari hii. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao niishie tu mstari wa 3 natosha. Naomba twende katika kitabu cha Yohana. Yohana 4. Naomba mtu mmoja anisomee Yohana 4 ile mistari minne, mstari wa 20 hadi wa 24. Yohana 4 mstari wa 20 hadi ule wa 24.
Maandiko anasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Sura ya 16 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, au matendo ya ajabu Mungu aliyoyafanya kupitia watu wa kawaida kabisa, watu ambao wanafanana na mimi na wewe, lakini hao Mungu aliwatumia akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Ule mstari wa 24 na tutasoma mpaka ule mstari wa 30. Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma.
Maandiko anasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikiswa, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula. Akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ayabariki maneno yake tuliyoyasoma. Naomba sasa ukae chini kwenye uwepo wa Bwana. Napenda nizungumze habari ya kuabudu kwa tofauti, au niseme ibada ya tofauti, lakini nazungumza hasa kuabudu namna ya tofauti. Kwa nini nimesema hivyo?
Biblia imeonyesha mistari tuliyoisoma ya kwamba Mungu anapenda kuabudiwa, lakini pia anapenda kuabudiwa na watu wenye sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitazungumza mambo kadhaa ambayo Mungu anatarajia watu ambao wanamwabudu wawe nayo. Lakini kabla ya kusema hayo, nataka niseme tu kitabu cha Yohana ni kitabu kilichosheheni mambo ya msingi ya kihuduma. Na hii sura tuliyoisoma na mistari yake kinaonyesha jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria. Na Biblia inasema mwanamke yule alikuwa anajulikana na watu wa mjini kwao ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye si mwaminifu. Na Yesu alipokutana naye alianzisha mazungumzo naye. Na akiwa na wanafunzi, Biblia inasema wanafunzi waliondoka wakaenda kutafuta mahitaji, wakamwacha Yesu kwa muda mrefu pale kisimani, na Yesu akiendelea kuongea naye yule mwanamke. Na Yesu mara nyingi alikuwa anajua namna ya kuanzisha mazungumzo ya kuambia watu habari za ufalme wa mbinguni. Na alivyoanzisha mazungumzo na huyo mwanamke, ameanza kwa kumwambia nipe maji ninywe. Na wakati anamwambia nipe maji ninywe, yule mwanamke akasema, si unajua mimi ni Msamaria, na Wasamaria na Wayahudi ni watu ambao hawakai pamoja, na unaposema nikupatie maji unywe, maana yake unavuka mpaka wa sheria ya Wayahudi. Una maana gani? Yesu akageuza pale pale maneno akasema ya kwamba ungejua ya kwamba huyo anayeongea na wewe ndiye anayetakiwa kukupatia maji, ungeomba akupe maji yaliyo hai. Yule mwanamke akabadili maelezo haraka haraka, akamuuliza hayo maji utayapata wapi? Kwa sababu hiki kisima ni kisima ambacho tunachota maji na wewe huna cha kuchotea, utanipaje maji hayo unayosema nikupatie? Lakini akaja kupata picha ya kwamba Yesu ndiye maji ya uzima. Na Biblia inasema akamwambia, Bwana, nipe hayo maji ili nisije huku kisimani mara kwa mara kutafuta maji, kwa sababu nitakuwa tayari na maji kwa ajili ya kunywa na kutosheleza kiu. Lakini hii habari inazungumza jinsi ambavyo Yesu alijihusisha na mambo ya jamii. Sura ya kwanza mpaka sura ya 12 Yesu alikuwa anazungumza alikuwa anafanya huduma ya hadhara. Unamuona sura ya pili alikuwa anafanya huduma ya kuhudhuria kwenye harusi. Yesu alihudhuria kwenye harusi. Si mnakumbuka kwenye harusi ya Kana alikuwepo na alialikwa. Na sisi mara nyingi huwa tunaalikwa lakini tunapuuza kwenda. Ni kwa sababu hatujui. Kila mahali ambapo napata fursa, hiyo sio fursa ya kwako wewe, ni fursa ya kwako kwa ajili ya Mungu uliye naye. Na hapo ndipo mahali ambapo natakiwa kufungua mlango na kumwomba Mungu akupe kitu cha kufanya kwenye ile shughuli ulioalikwa ukaifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mwangalifu, usikatae nafasi ovyo ovyo. Na kama nilivyosema hapa, hata wakati unapokuja kwenye nafasi za serikali, nafasi za uchaguzi, nafasi za hata za kuteuliwa, usikatae haraka haraka, kwa sababu nafasi nyingine ni kwa ajili ya wewe ili Yesu ajulikane na kufahamika kupitia maisha yako. Kwa hiyo uwe mwangalifu, ujifunze ya kwamba Yesu anatoa fursa kwa watu wote, ikiwa ni pamoja na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.